Mimi ndo mtu wa kwanza Tanzania, mwandishi wa habari, kuripoti kwamba Stephane Aziz Ki amejiunga na Yanga.
Ndiyo. Mhm.
Nakumbuka ilikuwa mwezi Februari. At that time maneno yalikuwa ni mengi sana, Aziz hawezi kuja Yanga na nini.
Mm.
Role model wangu, mtu ambaye namtazama au nimekuwa nikimtazama toka kipindi hicho, anaitwa Nesta.
Mm.
Kwa that time mimi natumia jina la DJ Hans. Kipindi hicho sasa natumia jina la DJ Hans, nagonga ngoma usiku naingia napiga sports. Maisha yanaendelea. Kwa watu wote ambao wametoka Kagera, yani ukiwaambia DJ, no, nilikuwa naitwa DJ Homeboy.
Ah, ah.
DJ Homeboy. Level.
Mm. Kwa hiyo chuo ulivyoingia chuo ukastop.
Nilistop.
Mm.
So, level mahusiano yalinichanganya sana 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 sana. Yaani nikwambia yalinichanganya, naweza nikaandika hadi kitabu.
Hapo uko shule hapo.
Niko shule ndio.
Kwa hiyo kuna mtoto wa mtu alikuvuruga kweli kweli hapo, kachanganyikiwa mwenyewe.
Mungu anamuona. Watoto wa kike hawa. Teddy mimi nilipenda yani kuliko unavyowaza wewe.
Kachanganyikiwa mwenyewe.
Mimi niko shule.
Mm.
Bahati nzuri mimi shule O level nilikuwa nina vijisenti, sio pesa. Yaani mimi O level nilikuwa sikosi laki, 50,000.
Mm.
Sasa ukiwa O level afu unaweza kumiliki 50,000, laki na nini.
Ah, bwana wewe.
Nakuwa ni hela nyingi ya kuweza kuspend.
Wewe tajiri kabisa shule.
Ya shule nilikuwa naingiza, nilikuwa na kipato kwa sababu nilikuwa na mashamba yangu na nini.
Mm.
So unajua tena Bukoba huko mashamba nini, navuna kahawa nini, ndizi, kila kitu.
Ah, ulikuwa na mashamba kwa hiyo kuna kitu ulikuwa unakiingiza. Mm. Mm.
Kwa nilikuwa naingiza pesa.
Mm.
Sema nilimpenda mtoto mmoja mzuri sana. Kwanza mimi nilikuwa na kariba moja kwamba kama niko shule nilikuwa kumpenda mtoto mzuri kuliko wote shuleni.
Mm. Mm. Hapo si una hela, kwa hiyo unakuwa na jeuri ya na ukafanikiwa.
Kuna mtoto mmoja huyo
Mm.
nilimpenda sana.
Ikawaje sasa?
Yule mtoto bwana alinichanganya sana kwa sababu kwanza alikuwa mdogo, afu nimempita kidato kimoja, afu ni mtoto ambaye ukienda tu kumtongoza anaenda kushtaki kwa mwalimu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unajua tena mapenzi yao.
Kwa hiyo umeshtakiwa sana.
No, nilikuwa nasikia story kwamba fulani bana kamfuata Amina, kaenda kumwambia hivi na hivi, afu Amina kaenda kumwambia headmaster. Headmaster unaitwa suspension, adhabu, vitu vingi sana.
Kwa sababu tu ya mwanamke.
Mwanamke.
Umependa wewe hapo.
Sasa mimi nilichokifanya yule mdada sema hivi mimi nitampataje huyu? Siku moja Teddy
Mm.
nikakutana na picha yule mdada. Alikuwa amepiga picha na mdada mmoja hivi mzuri, alikuwa amehitimu form 4 ameondoka.
Mm.
Kwa hiyo nikakutana na kameramani, alikuwa na ile picha.
Mm. Mm.
Nikamwambia kameramani, hii picha naomba niuzie. Akaniambia siwezi kwa sababu ni kinyume na matakwa ya kazi yangu. Nikamwambia nakupa shilingi 5,000 niuzie picha. That time sijui picha ilikuwa jero, sijui buku, sikumbuki vizuri.
Mm. 5,000. Akakataa ama akakubali?
Akakataa.
Ah, ah.
Mwisho wa siku nikaongeza dau, akaniuzia ile picha. Sio kwa kama 7,000 nilinunua, 7,000, 8,000, sikumbuki vizuri.
Picha tu ya mwanamke.
Kwa sababu nampenda afu natafuta gia ya kuingia.
Aha.
Nikanunua ile picha. Siku moja nikamuita sasa yule dada.
Mm.
Tumemaliza vipindi ile jioni, yeye ndo anajiandaa sasa kurudi bwenini na nini. Si unajua? Nikamuita darasani, tulikuwa wawili. Yule mtoto basi akicheka, yani mimi ndo kabisa naona dunia yote ya kwangu.
Unachanganyikiwa.
Kwanza mtoto alikuwa mweupe, mweupe.
Aha. Alafu watu wa kaskazi wa upande wa huku hivi Wasukuma wa haya nasikia mnapenda sana watoto weupe weupe.
Muhimu sana.
Kwa hiyo ukiona mtu mweupe unachanganyikiwa mwenyewe.
Afu mguu sasa, mguu wa bia unajua.
Alafu sketi zilikuwa ni fupi.
Alikuwa anavaa kisketi fulani hivi. Alikuwa anajiheshimu sana by the way. Lakini mweupe.
Mm.
Afu anavaa miwani unajua. Alikuwa na tatizo kidogo ya macho.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo yule mtoto labda tukiwa paredi pale, yule mtoto akipita yani unasikia yani kila mtu anageuza shingo hivi kumwangalia. Nikasema mimi huku huku.
Mm.
Sasa yule mtoto nikamuita darasani akaja. Alivyoniona tu, hey, Asi unasemaje? Kwanza mimi nilivyosikia ile sauti yani nikachanganyikiwa nakwambia.
Sasa yule mtoto nikamwambia, Amina mambo vipi? Akaniambia fresh. Nikamwambia bana mimi na kitu.
Mm.
Kitu gani hasi? Akaniambia mimi na picha yako hii. Picha yangu sasa umeitoa wapi? Nikamwambia mimi kuna sehemu nimepata.
Mhm.
Akaniambia basi naomba. Nikamwambia hapana, mimi nataka uwe rafiki yangu kwanza ndo nitakupa hii picha. So unajua tena utongozaji wenyewe wa utotoni yani. Mieyusho kichizi.
Kwa hiyo hapo alikubali, alikataa?
Akaniambiaje? Akaniambia sawa nitakuwa rafiki yako, lakini nipe hii picha.
Mm.
Nikasema hapana, mimi hii picha inabidi niwe nayo, niwe nikikumisi tu naiangalia hii picha ya.
Nitazama hivi picha. Aha.
Akaniambia hapana, sasa subiri, wiki ijayo tunafunga shule, kwa hiyo nipatie hii, afu mimi nikienda nyumbani nitakuletea picha ambazo nimevaa nguo za nyumbani.
Mm.
Hii kwa sababu nimevaa uniform, nipatie tu mimi.
Mm.
Akanidanganya, akakwapua ile picha akaondoka.
Mhm.
Sasa huyu mtoto mimi nampataje? Nikituma watu anatolea out. Yaani alikuwa ni mgumu. Huyu mtoto alikuwa ni mgumu, mimi sijapata kuona. Sasa unajua ukiwa unamfukuzia mwanamke afu akawa anakuletea obstacle, wewe ndivyo unavyozidi kuzama.
Mm.
Yaani mwanamke akikuzingua, wewe ndivyo unavyozidi kuzama. I think watoto wa kiume watakuwa wananielewa namaanisha nini.
Mm. Mm.
Mwanamke ukimapproach akakubali haraka, ni ngumu sana wewe kuweza kuzama.
Mm.
Inatokea, inatokea lakini ni mara chache.
Unamchukulia kawaida? Mm.
Mwanamke anatakiwa akusumbue. Yaani akusumbue kweli kweli.
Lakini siku hizi vijana hamkubali kusumbuliwa, akisumbua unasema ah, wako wengi.
Ndio, sasa hivi sasa ndo shida hiyo.
Ah, wako wengi. Amezingua? Wako wengi.
Lakini pia hata watoto wa kike hawasumbui, wengi hawasumbui, wanakubali.
Ah, siku hizi simu moja tu.
Ya, anakubali mtoto. Kwa hiyo mimi alinisumbua sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku mission ilifanikiwa ama ilikuwa impossible?
Ni story ndefu Teddy, lakini mwisho wa siku
Ulifanikiwa?
yani alinisumbua sana na ni mwanamke ambaye sikufanikiwa kumpata. Lakini kuna kipindi alionyesha kama kanikubalia, ananipenda. Muda mwingine anabadilika, ni kama ananikataa. Alafu sasa kibaya zaidi napata story kwamba mwalimu fulani bana anampenda sana yule binti.
Mm.
Leo walikuwa pamoja na laboratory. Sasa mimi nikisikia hizo story nachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa, unaanza kumchukia hadi mwalimu.
Siku moja nikatoa dao, nikatoa ofa, nikamwambia rafiki zake, nikawaita. Nikamwambia atakayefanikisha zoezi la Amina kuwa na mimi, nitampa 100,000. Vijana wakasema tunachangamka.
Mhm.
Nakumbuka siku kama siku 8 hivi 7 tukafunga shule.
Mhm. Ndio. Mm.
Lakini nilichofanikiwa ni kupata namba ya mama yake kwa sababu yule dogo hakuwa na simu. Sasa tumefunga, ameondoka yeye shule, na hicho kitu sitokaa nikisahau milele, yani kwenye maisha yangu.
Ndio.
Mimi nikapata namba ya mama yake na mtoto. Sasa wao walitangulia wakaenda nyumbani, afu sisi baadaye ndo tukaenda nyumbani.
Mm. Mm.
Niko njiani, mi by the way at that time nilikuwa na simu.
Mm.
Nikapiga simu akapokea mama yake.
Mm.
Unajua sasa nimefanyaje?
Mm.
Kwenye simu zile za zamani kidogo kulikuwa kuna zinaitwa magic voice.
Mhm.
Yaani unaweza ukabadilisha ukaweka sauti ya mtoto, ka sauti ya mwanamke, weka sauti ya mwanaume.
Ah.
Watu wanaelewa nadhani.
Ndio.
Sasa nikasema hapa nikimpigia mama yake naweka sauti gani? Nikaseti sauti ya mwanamke.
Mhm.
Nikapiga simu, halo. Akapokea mama yake. Nikamuuliza mama, shikamoo. Akasema marhaba. Amina yuko wapi? Wametoka ameenda sijui kwa mama mdogo, sema wanarudi. Au ngoja nimwagize mtoto akaafate. Wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Jenita, rafiki yake.
Mm.
Sasa kule yeye anasikia sauti ya kike.
Ah.
Zile simu zilikuwa zinabadilisha sauti yani, understand?
Ndio.
Alivyokuja akaenda kuitwa sasa yule mtoto Amina. Alivyokuja nikaiacha ile sauti. Halo, mambo fresh. Naongea na nani? Nikamwambia mimi Jenita. Jenita mambo vipi? Nikasema sasa hapa nazingua. Ngoja nitoe hii sauti ili ajue anaongea na Hans. Nikaitoa ile sauti nikaacha ile nomo sasa sauti yangu. Nikamwambia Amina, mi Hans. Afu wewe nishakwambia sitaki mazoea na wewe. Kila siku unanifuatilia, mimi sikutaki, nishakwambia mimi sikupendi. Akakata simu. Nikapiga tena. Kwanza watu ambao nilikuwa nao njiani sasa tunaelekea nyumbani waliona kama nimeweseka, nimepoteza direction.
Oya mchizi vipi? Mchizi sielewi yani. Mimi ndo nishazama unajua. Nikapiga tena simu.
Ndio.
Alafu nimekwambia sitaki mazoea na kuku. Mimi sitaki mazoea na kuku. Sasa nikafikiri, mimi kuku tena jamani?
Ah, pole sana kwa kweli.
Yaani lile ni tusi ambalo sitokaga nilisahau hadi kesho.
Kwa hiyo baada ya hapo hukumtafuta tena ama ulienda kumtafuta?
We naachaje? Namsumbua kila siku lakini sikumpata.
La, pole sana.
Sasa tumepotezana shule, mimi chuo nini nini, si unajua?
Mm.
Juzi juzi hapa ndo kaja kunitafuta.
Ah.
Hansi, nisamee, mimi nakupenda sana, sijui at that time sijui nilikuwa mtoto na nini. Kwa bahati mbaya moyo ushakufa. Yaani yale mapenzi yaliyokuwepo. Yeye ndo amemaliza chuo kikuu.
Mm.
Amemaliza chuo kikuu, kanitafuta.
Au kwa sababu huyu anakuona ona kwenye TV nini Instagram.
Always ananiona, ananifuatilia sana. Mimi nataka unioe na nini. Akananiambia hizo mambo, nikamwambia no, mimi niko na mtu tayari. Juzi juzi tu hapa ananitafuta, yani unajua, mapenzi yashakufa unajua. Lakini ni mtu ambaye alinisumbua sana. Teddy, wakati nampenda yule mtoto, mimi nikienda nyumbani mezani wakati wa kula, chakula kimepakuliwa hapo.
Mm. Eh. Mm.
Mimi nikishika hivi kijiko Teddy, naweza nikaganda nacho hivi hewani.
Eh. Ah, Hansi.
I swear to God, nakwambia ukweli. Yaani mimi sikuwahi kupenda kama nilivyompenda yule mtoto.
Mm.
Sikuwahi. I'm telling you, sikuwahi.
Ndio.
Nilikuwa naganda nacho kile kijiko hivi mpaka wananistua nyumbani. Hivi umekuaje? Mpaka mamangu akaniambia, mwanangu unasumbuliwa na nini? Niambie.
Kumbe hajui kuna mwanamke anakusumbua. Bwana, sawa. Turudi sasa huku East Africa. Na kunywa maji kidogo. Pate maji kidogo. Lainishe koo. East Africa ulikaa muda gani?
East Africa nimekaa miaka 2.
Na baada ya hapo ndio ukaenda Wasafi.
Ndio nikaenda Wasafi.
Uliingiaje Wasafi, kwa kuomba ama walikutafuta wenyewe?
To be honest, alikuwa ananifuatilia zaidi Mkule Yusuf.
Mm. Mm.
Ndio mtu ambaye alikuwa ananifuatilia zaidi, alikuwa ananipa moyo, anasema unafanya vizuri, kuna nafasi yako I think.
Mm. Ndio.
Ni brother ambaye nilimfuata mimi kwa sababu wakati natoka Bukoba, unakumbuka, ndo Wasafi wanafungua media.
Mm. Ndio.
So ndoto zilichange kutoka Clouds to Wasafi.
Mhm.
Nikana kwa sababu nilikuwa nakubali zaidi wanachokifanya Wasafi.
Mm. Ndio.
Nilikuwa nakubali zaidi anachokifanya Diamond.
Mhm.
Kwa hiyo nikaa nasema natakiwa kwenda Dar, East Africa sitokaa sana, lakini natakiwa kupata njia ya kwenda Wasafi.
Mm. Ndio.
Kwa Mkule nilimfuata siku moja, nikaa naongea naye, nikampa stories za hapa na pale.
Mm.
Akasema una talent kubwa sana. I think utakuja kufanya kazi.
Mm.
Kwa nakumbuka ilikuwa siku moja Jumapili ndo akaniambia njoo ofisini.
Ndio.
I think ndo ilikuwa safari yangu ya mwisho East Africa.
Mm.
Nikaanza ya Wasafi ya.
Wasafi pale. Mm. Kwa hiyo Wasafi imekaa muda gani pale?
Wasafi nimekaa miaka 3.
Kulikuwa kuna tofauti yoyote kati ya Wasafi na East Africa?
Ni kubwa sana.
Mm.
Kwanza demand ya show ya Wasafi ni kubwa sana.
Mm.
Sio kama na underrate show wanaofanya East Africa, lakini Sports Arena ni show mpya kila siku. Pressure ni kubwa, afu at that time ndo unaenda kukutana na una Edo Kumwembe pembeni, una Yusufu Mkule.
Ndio. Mm.
At that time Kitenga alikuwa ameondoka ameenda EFM. Una watu kama kina Ambangile.
Mm.
Unajua pressure ni kubwa, yani pressure ni kubwa ya show, kwa hiyo inabidi ujiandae kweli kweli kuweza kufanya kitu kizuri.
Mm. Ndio.
Lakini nilikuwa na backup ya mashabiki kwa sababu nilichokifanya East Africa watu wengi sana walikipokea.
Mm. Mm.
Na watu walikuwa wanawishi sana nije kufanya kazi na George Ambangile kwa sababu walikuwa wanafanya comparison kwamba kuna mfanano upo hapo katikati, yani una. Kwa hiyo walikuwa wanawishi tuje kukaa meza moja na nini tufanye analysis.
Mm.
So
Nikukatisha hapo kidogo. Wanasema unamuiga sana Ambangile. Yes, unamuiga sana Ambangile hadi sauti mnafanana. Midondoko.
Unajua mimi mtu aliyenisikiliza Radio Karagwe, mtu aliyenisikiliza Shinazi, mtu aliyenisikiliza East Africa.
Mm.
Mimi Ambangile nimemfahamu nikiwa Dar.
Mm. Mm.
Tena mwisho mwishoni nikiwa East Africa.
Mm.
Sasa ndo kipindi naye anatoka Magic anakwenda Wasafi.
Ndio.
Sikuwahi kumsikia. Mimi to be honest, kusema ukweli, sikuwahi kumsikiliza Ambangile akiwa Magic FM.
Mm.
Lakini watu waliokuwa wananisikiliza
Mm.
ni Hans huyu huyu anayeongea hivi.
Mm.
Kilichofanyika kwamba watu wanatufananisha ni kwamba sauti zetu tone
Zinafanana.
ziko chini ya, lakini pia mimi George anafanya proper analysis, ufundi zaidi, na mimi ndo kitu ambacho nilikuwa nakifanya.
Midondoko pia inafanana. Mm. Ndio.
I think
Kwa mlikuwa kuna sehemu mlikuwa mnakutana.
TBT niliyoposti jana kwenye Instagram nilikuwa East Africa.
Mm. Ndio, niliona. Yeah.
Ukisikiza ninachokifanya, ndio maana kuna comment za watu wanasema Hans kilichobadilika ni vitu vingine, lakini sauti ni ile ile.
Mm.
Yaani nilikuwa vile vile na nilikuwa nafanya analysis ya ufundi. Sema tumegongana hewani.
Na watu washawahi kufuata kukuambia hichi kitu?
Waliniambia ndio, waliniambia.
Na mapokeo yako yalikuwaje?
Hata George tulikuwa tunazungumza, nakumbuka siku moja tunazungumza na George akaniambia, Hans, watu wanasema tunafanana sauti, lakini ninachojua kila mtu ana kitu chake.
Mm.
Kila mtu ana uniqueness yake. Kuna kitu unafanya mimi sifanyi, kuna kitu unafanya wewe hufanyi.
Mm. Mm. Mm.
So fanya kazi. Ni brother ambaye namkubali sana. George ni mtu poa sana, ni mtu ambaye atakushauri, lakini pia ni mtu ambaye anasikiliza zaidi.
Mm.
Ni mtu ambaye anaweza akakupigia simu muda wowote, usiku, asubuhi, anytime anaweza akakupigia simu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni brother ambaye namkubali sana. Yeah, sana, yeah.
Ndio. Muda wote huo safari yako East Africa mpaka unaingia Wasafi, kuna mtu yoyote alikuwa ni anakufuatilia, yani ni kama mkubwa wako lazima atakukosoa, bwana leo umechambua hivi kwenye pale ulizingua. Yani ni kwa ujumla kuna mtu alikuwa anakukosoa, anakusahihisha, anakupongeza, lazima atakupa comment unapofanya kazi.
Nadhani ni huwa napenda sana kuwasikiliza mashabiki kuliko hata watu wengine.
Mm.
Yaani mimi mashabiki naamini ndo walimu wangu, yaani ndo makocha wangu namba moja.
Mm. Mm.
Yaani napenda sana kusoma message, comments za mashabiki, sababu shabiki anakuambia kitu cha kweli.
Ndio. Mm. Mm.
Mwingine akitumia chuki, mwingine akitumia hisia zake, utajua kwamba huyu katumia hisia, huyu katumia chuki.
Mm.
Lakini kwenye watu watano kuna mtu atakwambia kitu cha kweli. Lakini at that time mimi nilikuwa napongezwa sana na nilikuwa natabiriwa future kubwa sana, kuja kuwa mchambuzi mkubwa.
Ndio.
So ilikuwa inanitia moyo kupambana na nini na nini.
Mm. Mm.
Yeah, lakini pia mabrother wamenisaidia sana, Wasafi pale
Mm. Ndio. Mm.
walinielekeza vitu vingi sana. Yeah.
Bwana Hans, mimi kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba ulimpiga zengo Jumayo asiingie Wasafi. Kuna mtu alimdokezea taarifa za
Sasa mimi Wasafi nimepokelewa.
Mm.
Sasa how comes nimpige mtu zengwe ambaye kwanza sikumjua, pili sikuwa na hiyo power ya kumkataa mtu kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Sikuwa na hiyo power.
Mm.
Na hii yenyewe naisikia kwako.
Nasikia kwangu. Mimi niliambiwa hizi taarifa, mimi nilizisikia nikiwa Dodoma. Nikasema siku moja mimi nikikutana na huyu bwana, mimi nitamwambia mimi Jumaa ni kakaangu. Kwa nini alimfanyia hivi kakaangu? Nililia sana.
Haiwezekani bwana. Hiyo story umeitengeneza wewe te.
Za kweli nataka nimtajie hapa mtu ambaye aliniambia.
Mtaje.
Kwa kuwa kwa sababu za kiusalama siwezi kumtaja.
Haiwezekani bwana, haijai kutokea. Juma Kipara hayo ni mwanangu sana. Haiwezekani, haijai kutokea.
Bwana, ulishawahi kuhonga?
Ndio nimewahi.
Shilingi ngapi? Kiasi kikubwa sana. Au ukumbuke?
Siku za hivi karibuni au
Vyovyote tu, kiasi chochote kikubwa ambacho unasema hiki kuna hela tu wewe kuitoa kwa mwanamke ukasema hii hela mpaka kesho lazima naikumbuka.
kuna haja ya kujibu kwani hilo swali?
Wewe sema hiyo hela yoyote. Ama umehonga sana.
Mimi sio muhongaji sana lakini nimewahi kuhonga.
Sawa sawa. Nasikia we unapenda sana wana totos. Za kweli hizo?
Aina ya huyo mtu ambaye napendelea sana hivyo vitu. Mimi na enjoy zaidi nikiwa na mtu wangu huyu mmoja.
Mmoja.
Yeah, na enjoy zaidi. Yeah, sio mtu wa simu sana, lakini nikipata muda nimpigie simu tujuliane hali na nini.
Ndiyo, ndiyo.
Yeah, lakini si mtu ambaye kwanza sio mlevi, situmii kilevi chochote, situmii sigara na vitu vingine, sio mtu wa club.
Hutumii vyote hivyo. Vilevi, sio mtu wa club. Hata kama ni mechi, najua watu wa sport tunapenda kukutana sehemu fulani, bar, tunaangalia mechi, either unakunywa ama haunywi, lakini hata huko wewe huendi.
Mara chache sana, mara chache sana. Mara chache sana. Lakini kwamba ukute nimetoka hapa sijui nimeenda club na nini, sio vitu vyangu.
Wewe ni mtu wa marafiki, labda marafiki yako, marafiki zako unapenda sana company?
Company, marafiki zangu wenyewe ni wachache, sio wengi sana. Ninao wengi lakini si aina ya watu ambao tunaambatana sana, maybe kwenda ni wachache, ni wachache sana. Kwa hiyo ikitokea maybe tuenda maybe kucheki game sehemu fulani, tumechoka kuwa nyumbani hivyo, lakini si aina ya mtu ambaye napenda sana kutoka toka.
Hansi, nilikuwa naambiwa wewe ni mmoja wa waandishi ambao wanatumiwa sana na Yanga.
Unajua kitu kimoja, kwa mtu ambaye alinisikiliza mimi 2021, 2020, 2021, nilikuwa naitwa sana Simba.
Ndio.
Yaani mimi nikiwa East Africa nilikuwa naitwa sana shabiki wa Simba sana sana sana, mpaka ikawa inani affect kidogo kichwani. Shabiki wa Simba, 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 Simba.
Kipindi hicho Simba inafanya vizuri.
Kipindi hicho Simba inafanya vizuri.
Ndio.
So mimi kila nikiingia redioni ni kuichambua Simba, kuichambua Simba, Simba, Simba.
Mazuri ya Simba yote lazima uyaguse.
TBT yenyewe ukisikiliza hiyo ya jana inazungumza ilikuwa ni Simba.
Ilikuwa ni Simba.
Ikawa inaitwa sana Simba. Ni kwa sababu kipindi kile Simba wanafanya vizuri, afu Yanga wanafanya vibaya. Kwa hiyo ilikuwa Yanga wakizingua na chapa.
Kwa hiyo ilikuwa ni unabonda zaidi.
Na chapa, yani wala kina Yikpe Sapong nimepiga sana. Mashabiki wa Yanga wamenimind sana.
Kwa hiyo sasa hivi upepo umebadilika.
Lakini mimi ni mtu ambaye napenda kusifia kwenye kile ninachoamini ni kweli, na kwenye kile ninachoamini sio kweli napenda sana ku criticize, kukosoa. Kwa hiyo sasa hivi Yanga wanafanya vizuri na wasifia sana.
Kuna msemo unatumika bwana, naambia bwana mimi nipo kwenye payroll.
Sasa hayo ni maneno ya mashabiki.
Ndio.
Wanapenda sana kuzungumza hivyo vitu, maybe ukiwa unapongeza na nini. Lakini kwa mfano hii issue imeanza kuja baada ya mimi kusema Aziz Ki ndo namba 10 bora nchini. At that time Azizi amesajiliwa afu kiwango chake kilikuwa down. Lakini msimu huu kila mtu anaona ambacho Azizi amefanya ni top scorer. Nikumbushe na mara ya mwisho namba 10 gani amefunga mabao 21 ya ligi. Kila nilichozungumza kimeonekana.
Kabisa.
Lakini ukiwa unazungumza hivyo ni rahisi watu kukutengenezea maneno kwamba wewe unaipenda Yanga na nini na nini na nini.
Ndio.
Lakini mbona 2021 mmeniita sana Simba? Kwa hiyo maisha ya waandishi wa habari ya Simba na Yanga, tegemea kuitwa shabiki wa timu fulani, shabiki wa timu fulani. I'm telling you, msimu ujao Simba wakifanya vizuri sana, inawezekana watu wakaswitch wakaanza kusema mimi shabiki wa Simba.
Ndio.
So Simba wakifanya vibaya nitachapa. Yanga wakifanya vizuri napongeza. Yanga wakifanya vibaya nachapa. Yeah, so iko hivyo. Ndo maisha yetu sisi watu wa media.
Kwa hiyo tupuuze kile ambacho kinazungumzwa.
Ni maneno tu ya mashabiki.
Tupuuzie kabisa na tuyaweke mbali. Na Simba wakianza kufanya vizuri tuendelee kuwasifia Simba.
Yeah. Yeah.
Kuna kipindi caption zenu zilikuwa zinafanana sana. Wewe, Juma Ayo, kina Dominic Salambo, unakuta caption moja zote zinafanana mpaka nukta. Mlikuwa mnaandikiwa?